Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina yangu naitwa Abdurrahman Halfan Kange. Nilikuwa ni mgombea wa nafasi ya udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi ndani ya mchakato wa Chama cha Mapinduzi, na hatimaye leo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nimeweza kuongoza kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Kwanza kabisa ni washukuru wasimamizi wa uchaguzi, wamefanya kazi nzuri za haki na uadilifu mkubwa. Lakini pili, nipeleke pongezi yangu kubwa sana kwa wajumbe wa mkutano mkuu. Wamenipa imani kubwa na mimi kama mteule wao ambao tunaendelea na vikao vya chama kwa ajili ya kuweza kumteua mtu mmoja kwa ajili ya kuwasilisha chama chetu ndani ya kata Nyamanoro. Sina mengi ya kusema, lakini nasema asanteni sana wajumbe wa mkutano mkuu. Mimi mmenipa dhamana na hii dhamana muhitaji maendeleo kwa ajili ya kata Nyamanoro. Mungu awabariki sana na waongoze, atutimize katika yale malengo ambayo tunatarajia kwenda kuyafanya ndani ya kata yetu ya Nyamanoro.
Okay. Wewe kama uliyekuwa mgombea wa udiwani Chama cha Mapinduzi CCM, umetumia mbinu gani kuweza kuangusha wapinzani wako?
Mbinu ni kuishi na watu. Mtaji wa watu ndio kila kitu katika maisha. Kwa hiyo mimi nilichofanya ni watu naishi nao vizuri, na ndio maana amenipa kura za kishindo kuhakikisha mimi nimeshinda katika nafasi hii ya leo kwa kuongoza kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na nawasihi vijana wenzangu waendelee kuishi na watu vizuri, na matarajio yao na mapambano yao kila siku katika maisha yao wanaweza kufanikiwa na kama mepesi kama ilivyokuwa mepesi kwangu leo.
Okay, hii ni hatua ya awali katika uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa tunaelekea uchaguzi mkuu, yani nikimaanisha wa serikali. Umejipangaje na umejiandaaje haswa?
Unajua Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa. Hapa tu walioko mbele yako unaweza kuwa ni mashahidi. Hii tayari ni kura ambazo naamini kabisa zitaenda kufanya kazi kwa ajili ya kumhakikisha kama Chama cha Mapinduzi kikinileta kama mteule wa Chama cha Mapinduzi. Asubuhi hapo uchaguzi tumeshamaliza. Asubuhi tumeshinda, na kama mgombea alikuwa anataka kuchukua fomu hawezi kuchukua tena fomu kwa sababu wameleta kipenzi cha wananyamanoro.
Okay. Makofi jamani. Wewe kama mgombea wa udiwani kata hii ya Nyamanoro kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ni ajenda ipi ambayo ilikusababisha mpaka ukaamua kugombea?
Unajua kata yetu imekaa kama kisiwa kwa muda mrefu na changamoto ziko nyingi. Ukiangalia miundombinu, ukiangalia zahanati, ukiangalia usalama wa kina mama na vijana wetu ambao tunazungumzia ni kituo cha polisi katika kata yetu hakuna. Kwa hiyo na majukumu mengi. Hapa saa hizi naanza kufikiria kichwani ni namna gani ya kuweza kuwasaidia wananyamanoro ili tutoke katika matatizo tulionayo na sisi tuishi kama vile Beijing.
Katika uchaguzi uliofanyika katika kata yako umeona usalama umezingatiwa katika asilimia ngapi? Wewe Mariam.
Usalama ulikuwepo ni mkubwa na watu wamefanya uchaguzi. Unajua Chama cha Mapinduzi hakuna ugomvi. Humu Chama cha Mapinduzi ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Hakuna chochote. Lakini utaratibu kama alivyosema katibu mkuu, katika kipindi cha uchaguzi makundi ni jambo la kawaida. Kwa hiyo sisi leo tumemaliza na tumebakia ni mama CCM na makundi kuanzia leo yamevunjika, tunaendelea na utaratibu.
Wewe Kange umepata kura ngapi?
Mungu amejalia kwa wajumbe hawa nimepata kura 215 na mwenzangu alikuwa ananifuatia amepata kura 159 na aliyefuatia tena amepata kura 33.
Okay, una jambo gani sasa la kumwambia Mheshimiwa Maganiko ambaye amemaliza muda wake wa udiwani, naweza nikasema hivyo, na wewe sasa umepata nafasi ya kukishika kijiti chake kupitia Chama cha Mapinduzi CCM pale utapoenda kuapishwa. Maneno yako ni yapi haswa kwa Bwana Maganiko?
Mimi sina cha kumwambia Maganyiko kwa sababu ameshukuru na amesema ataunga mkono juhudi ambazo alizozifanya na mimi nitaenda kuendeleza pale alipoishia. Lakini kwa sababu ni Chama cha Mapinduzi, tunaamini sisi watoto baba mmoja na mama mmoja, hakuna cha kusema zaidi, tuungane mkono ili chama chetu kiweze kusonga mbele na maendeleo ya Nyamanoro yaweze kupatikana.
Okay, labda neno lako la mwisho.
Mimi zaidi hakuna kusema zaidi ya kusema asante.
Asante.